Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alal salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyiduna Muhammad bin Abdullah wa habibuna wa azimana wa qudwatana wa mustafana wa maulana alladhi barraka lisala wa tawadda al-aman wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi al-haqa jihadihi fi sabilillah hatta atahu al-yaqin. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi mahkami tanzilihi: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan: ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Nasaka alhadithi kitabu Allah wa khayra alhadithi huda Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhadathatuha wa kullu muhadathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalal wa kullu dalalatin fi an-nar. Ayuha al-muslimun, usi nafsi mudribati bi taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala: walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa qala aidan Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bita'lim alhadith: ittaqillaha haythuma kunt wa tabi'a sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqun nas bi khuluqin hasan.
Ina fi khutbati al-yawm alimadatu a'tani bi'imanik. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rahma na amani zimshukie kipenzi chetu, mwalimu wetu, nabina wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ogopeni Mwenyezi Mungu popote unapokwenda, fanyeni wema kwa wenzako, uwe na tabia njema, usimuogope Allah kama umemuona mcha Mungu mbele yako peke yake. Unapokwenda popote wafaa kuwa na imani ya unamwabudu Mwenyezi Mungu na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alivyosema Imamu Ahmad katika riwaya yake akizungumzia ihsan, yaqul an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wa qala aidan fi riwaya wa'malu billahi a'malu billahi ka'annaka tarahu, fanyeni chochote ukijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Ina maana watu wengi wanachukulia kama mzaha, akiona kumcha Mwenyezi Mungu inafaa kuwa peke yake msikitini ama mbele ya jamii za zingine, kama wanafanya ibada ya kumtekeleza ili kumuonyesha Mwenyezi Mungu wanamwabudu. Alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walakad wasayna alladhina utul kitaba, vile vile alivyoamrisha vitabu vilivyoteremka mwanzoni kabisa. Walakad wasayna alladhina utul kitaba, na wale waliamrishwa vitabu wakachukulia mzaha, wakachukulia mchezo, wakatezea mpaka leo. Utul kitaba min qablikum wa iyyakum, kwao kuwe na kuangalia ndani yake kuna takwa ndani yake. Takwa haimaanishi kuogopa ujifiche ndani ya nyumba, na takwa haimaanishi wafaa kubeba kitu kizuri kipee mtu ndio onyeshe wewe uko na takwa. Takwa inaanzia katika kifua chako. Alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya masahaba, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib sahabati Rasulillah, wamuuliza ma maana taqwa, akhbirni ya Ali ibn Abi Talib. Anawaambia al-khawf bil jalil, kumucha Allah subhanahu wa ta'ala, wa amal bi tanzilihi, na kufuata mafunzo na kufuata amali kulingana na mafunzo na mafundisho ya Qur'an na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karne zimekuja zikibadilika, watu wengi wanafanya vitu tofauti mbalimbali, zinaenda kinyume na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema mara ya tatu, anasema wa'muru billahi, na kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa na takwa utagundua ladha, utamu wa kuwa Muislamu. Baadhi ya watu wengi wako nje si Waislamu. Mtu anasema awali Waislamu na watamani wanavyotekeleza ibada yao, wanavyofanya mambo yao, napenda kabisa. Lakini ukimwendea vizuri utamaliza kama ameungana na sisi. Ina maana wewe unatakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio takwa mbele ya mtu mwenzako. Hiyo haifanyi. Alivyosema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah katika kauli zake, alisema maisha ya muumini ni kama samaki ikiwa ndani ya bahari ama ndani ya maji. Inapoondolewa ndani ya maji, maisha yake kuisha. Ndivyo ndivyo itakuwa kwa muumini au mcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwaje wewe muumini unasimama usimamishe swala? Tunamkumbuka Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu alipobaki mji wa Maka, mji wa Madina, anapotuma na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema waamuru, nimekutuma waende waamrishe kwa wale watu, itakillah, muogope Mwenyezi Mungu. Idha tu'atu, wakiwa wamefuatana na hilo basi waamuru salatu khamsu salawatu laili wa nahar, na wale waliamrishwa kuswali swala usiku na mchana. Sisi hapa tuwaswali tu mchana pekee, lakini ikionyesha imani nzuri mbele ya muumini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule mcha Allah atasimamisha sura yake usiku. Kwa nini anasema katika hadithi iliyokuja, Jibril jaa Jibril ila Rasulillah faqala ya Muhammad ishi ma shi'ta, Ishi unavyopenda kuishi wewe, fa innaka mayit, lakini ukumbuke utakufa. Tukiwa tunasimamisha kuonyesha uzito wa hii ayati na hadithi, anasema kullu nafsi dhaikatul maut, basi kila nafsi iliyokuwa na uhai itaonja kifo. Kwa hivyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairun min khalqi llahi, anaambiwa fa innaka mayit. Leo uko hapa haujui hata sura yake inakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ama inakubalika, na bado unabaki kwenye kiburi, hauwezi kuja msikitini kuswali. Wabaki kwenye jina lako, waitwa Sulaiman, waitwa Abubakar, waitwa Yusuf, lolote unalopewa kule, na halimaanishi maana ya kidini yako. Tunahangaika katika mwezi huu ambaye ni mwezi wa kijahili. Mwezi huu unaonyesha madhara mengi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kukusudia ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazaa na ako na mtoto. Ndio maana tukasema atani biimani, itunze imani yako. Ukiwa Muislamu baki Muislamu, haikatai. Imam Qaradawi, Sheikh Al-Qaradawi rahimahullah, rahmatullah rahmatan wasi'a, asema katika kauli zake ni sawa kukuwa katika fakihia zenye kuishi kwa watu jamii, si Waislamu wote, lakini mnashiriki vitu tofauti. Mandhuru al-faqihia, unaangalia faqihatul din, tuangalia kwanza msimamo wa dini, na tunaangalia kitamaduni yao na kitamaduni yetu. Utamaduni wa Uislamu inaonyesha mu'min aminu billahi fi wujudihi wa aminu Allahu ilaha, unamwamini Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni mmoja. Sasa kipindi kinapofika, maswali mengi yanaulizwa katika mwezi huu, ni kila chakula cha Christmas nina shida. Mwezi kama huu ndio watu huangalia nyashi, sema bana kimepita kina nyashi, nakiona kabisa. Maana gani? Ni mwezi wa kuwa unatemptiwa, unavuruta kukaribishwa na shetani ili uweze kutekeleza ibada isiyokuwa nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kamebeba kana bere nzuri hilo, finya finya, kipindi kinapofika jioni Muislamu, wengine wanapatikana wamekufa katika baa. Wallahi ni aibu itakuwaje wewe upatikane wewe unaitwa Suleiman, tumeswali na wewe hapa jioni upatikane umekufa kwa baa ya John. John aminu fi thalathati ilaha, yeye anaamini katika Mungu ni watatu, ilaha fi ibnihi, ilaha fi ruhihi wa ilaha fi rububihi. Yeye anaamini Mwenyezi Mungu katika roho ayo anasema spirit, naitwangaje? Inaitwa Holy Spirit. Na sisi tunaona Holy Spirit katika Qur'ani Karim, Mwenyezi Mungu akizungumzia kwa Sayyidata Maryam binti Imran radhiyallahu anha, anamwambia yeye amemrushia ruhi al-Qudus, yani the Holy Spirit, ile ya kuamrisha wema. Huyo ni Jibril alayhi salam. Ndugu zangu katika imani, wakiwa wanazungumzia wa imani, watu wa imani mbele ya Mwenyezi Mungu wanaamini, nyoyo zao hutingika, nyoyo zao hutoa machozi, vifua vyao kufunguka, vichwa vyao kufunguka kabisa. Tumuona kijana katika kijiji cha Kisumu, kipindi cha Christmas kama hiki, anasimama kuja mbele ya babake, anamwambia vipi, mbona Jesse hatushiriki Christmas na wale? Babake kumkataza alikasirika, kukimbia aenda kateze, wakakunywa, kisha akarudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani, anasikia babaka anamuita, anamwambia ya Ahmed, njoo. Ahmad alipoitwa anaambia na babake nasaha, anamwambia aliislamu dinu kamila, Uislamu ni dini ambayo imejaa, haijakuwa na kasoro popote. Wa kitabu fihi, na kitabu chetu hakina shaka. Anasema Mwenyezi Mungu, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Na wanachokiamini kile kitabu, alladhina yu'minuna bilghaibi, wanaamini kwa yule Mwenyezi Mungu ambaye hamuoni. Wewe unatoka hapo una shida, unaenda kwa mganga ambaye unataka kusaidia shida zako, na yeye shida zake mwenyewe hawezi kusaidia kabisa. Kati ya watu wawili Mjinga na mjinga wamekutana. Unamwenda mganga akutunzie mapenzi yako. Kwa nini? Wewe unafikiri mapenzi itakuletwa kwenye meza hivi? Mkeo utakuja nyumbani umekunja sura, umuonyeshe kwamba hapa sisi twaishi. Sema mimi nitatabasamu nikiwa peponi. Ndugu yangu, hauna password kwanza, hujui kamba utafungua, angalia kama wewe mwenye mimi mwenye peponi au mwenye nani. Kwa hivyo mkeo akiwa anahitaji ya kumfurahisha, mfurahishe. Ndio maana unaona Waislamu wengi huku nje wamechukulia dini yao kuwa ni dini ya thamani kabisa. Akiwa amemuoa mkewe, anamuonyesha kwamba sisi twavaa hivi. Wewe tembea mji leo, kipindi kinapofika cha kusherehekea Miladul Isa alayhi salam, ambao wanamuita Ibnullah, watu wamevaa short sleeve. Wewe mwambie tu salamu, akinyanyua tu mkono hivi ukacheki mkwapo wake, utaaibika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana ni mchafu. Na wale wanapendwa sana, jamaa yake wanakemea sana, wanaangalia waumini wanaswali khamsa salawat, twaswali nao hapa. Akimuona yule Christine anapita pale, anatingiza tingiza ile nyashi tumesema mwanzo, yeye ataangalia mara mbili. Taarabu Ibn Thabit anasema yeye siku moja amelaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afanyaje? Mtume Muhammad sana siku moja yeye anasema yeye amekuja mwambie ya Rasul da'utu ila Allah, niombee kwa Mwenyezi Mungu. Umfakiri mimi umaskini unaniua. Nifanyie mambo, nifanyie dua kwa Mwenyezi Mungu angalau utajirike. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanyanyua mikono akasema aghni ta'ala. Ya Allah aghni ta'ala. Kwa namna yoyote mtajirishe. Hapo alipopata utajiri, mwenye alikuwa anaswali kwa sofa ya mbele akakosa kuswali safa ya mbele. Alipokwenda anarudi nyuma, safa baada ya safa, mpaka mwishowe hakuwa anaonekana msikitini. Kipindi kile Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapewa amri, wanasema wama umiru ila liyabudu Allah, wakimkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakimwabudu, mukhlisina lahu dina hunafa, hiyo ndio dini yao inawafaa, hiyo ndio dini yao hakika. Wayukimu salati, wasimamishe swala. Taala anakuwa miongoni mwa wale wanaswali. Waitai zaka, watoe zaka. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, jamaa yake amwambie ya Thala, iti zaka bwana, toa zaka kwenye mali yako. Anasema mimi tangu niishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Allah, sijasikia habari kama hiyo ya kusema sisi tunatoa ushuru huko. Ushuru kutozwa wale Mayahudi wa Madina, sisi hatufai kutoa ushuru. Akageuka. Hivyo ndivyo Taarabu maisha yake yalienda. Na alipokuwa anateremka kwenye mji ule, zile nyumba za Mayahudi zilikuwa nani, madirisha zao zilikuwa kubwa. Taarabu ateremka hivi, macho hayana pazia. Akapiga macho kule, akamwona mwanamke anakoga. Sema koga wale wanajua. Angalia basi ya kwanza, sema nimeona vizuri kweli basi. Acha nicheki mara ya pili. Kaangalia mara ya pili, kuangalia mwanamke alivyoumbwa. Wakumbuka vizuri katika visa vya Zulaikha. Tukumbuka katika mwanamke aliyokuwa mji wa Misri, aliyofanya maneno ya kuonyesha kwamba amemhitaji sana yule bwana. Lakini ndio maana tumesema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Bwana amemuita kijana muuza vitambaa mji ule. Kutunza imani yako ndio tunazungumzia katika mada yetu ya leo. Bwana amemuita chumba chake huyo mama, amwambia ya ghulam, wewe kijana, nataka vitambaa niletee kwangu nyumbani kule. Amwagiza vitambaa pelekea nyumbani kule. Maana ule kijana afika nyumbani, musallin khamsatu salawat, muswai mafunga, muogopa Mwenyezi Mungu kisawa sawa. Amefika kule nyumbani, mama akafunga mlango ule, mwambia weka vitambaa chini. Daima siku zote mimi nilikuwa nakutamani kukuona kabisa, natamani kuwa karibu na wewe. Leo Mungu wako amekuleta karibu. Aliyaumu wewe na mimi siku ya leo. Lazima katambe vile vile lugha ya mjini nasema. Kakatamba vizuri sawa sawa. Kijana mwambia basi nakuomba uniruhusu, maana yake nimetembea nimezurura sana, nina jasho nanuka vibaya, Niruhusu niende bafuni kaoge kidogo ili nirudi tufanye. Sasa kama kawaida, kijana huyu mcha Allah, mwenye kuswali swala za tano kwa kila siku, mwenye kufunga swaumu za kifaradhi wa sunna, asimama mbele, kaingia kule chooni. Ameingia kule chooni, hakuwa na haja ya kwenda msalani. Akamwambia ya Allah, akamwita Allah, wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema ulisema katika maneno yako mazuri, wa man yattaqillaha, mwenye kuogopa Mwenyezi Mungu, yaj'al lahu makhraja, unamupa uondokeo. Fa aina makharija al-yawm, uondoke wangu uko wapi leo sasa hivi? Hapo ndani ya chooni amejifungia huko, mama anajitengeneza kule, taka kutekeleza ile ibada ya kuonyesha huyu kijana imani yake ni ndogo. Tunazungumzia kuangalia utatunzaje imani yako kutokana na visa na ayati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuepuka vitu mingi tofauti. Kijana aliposema hivyo katika riwaya mbili, ya kwanza ilisema ukuta wa choo ulipasuka na akaondoka akaacha vitamba, na riwaya ya pili nasema aliingia chini ya ile shimo ya choo akatoa kwenye sink, akatoa kinyesi akajipaka mwili wake mzima. Kisha atani akakuja mbele ya huyu mara akamwambia, sasa hivi niko tayari, njoo basi. Huyu mwanamke akamwambia, mpumbavu kweli wewe, una adabu kabisa. Hivyo kumbe unaonekana tu kuonyesha una imani, kumbe hakuna imani. Wangapi katika sisi unapewa mtihani kama huo, anasema niondokee mtihani. Mwanamke aipige chini manguo baadhi yake aipige chini. Wanga ya subhanallah, sema sema. Ah, wewe taja subhanallah. Imani yako imewekwa kwenye mizani, imepimwa na ni hivyo kabisa. Imani yako waweza kuisimamisha imara. Na ukimwona mwingine wewe amekuja kuswali, simuone kwamba anajionyesha mara huyo ndio swali swa brag soma yapenda kucheza sijaonekana swali. Eh bana, ngapi wameswali huko? Wewe mwache aje akaswali swala zake. Baina ya Allah na yeye mwenyewe ndiye anajua mambo yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tukiangalia utamaduni wa Kiislamu na jamii zingine, lazima tubainishe yetu ya Uislamu ya Uislamu. Kukuwa na shaka bila imani, una hofu wewe mwenyewe uko sure kitu unachokifanya ndani ya Uislamu itakufanya paka mwisho utaondoka Uislamu. Ndio maana faradha kila Muislamu talaba ilm, kutafuta elimu faridha ala kulli muslim wa muslimat. Wewe Muislamu, mwanamke wa mwanaume, ni lazima juu yako kutafuta elimu, kusoma dini yako. Dini yetu ni ya bei kabisa, thakila tena nzito zaidi. Anaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ayati ya sura Muzammil, anasema inna sanulqi alayka qawlan thaqila, nitaamrisha jambo zito kwako wewe Muhammad. Na jambo hili lilikuwaje? Lilikuwa Qur'ani Karim, Qur'ani wa nura, Qur'ani mwangaza wetu katika maisha yetu ya dunia na akhira. Umekufa leo tunakusomea Qur'an. Umegonjeka tunakusomea Qur'an. Mwanao apenda kwenda kufanya mtihani tumsomea Qur'an. Innamal mu'minuna, waumini, idha wajilat, wakiwa wanazungumziwa kuhusu imani yao, qulubuhum zadatuhum imani, nyoyo zao kuzidisha imani. Wa idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imani, wakisomewa ayati za Mwenyezi Mungu. Sheikh Ali Imam Shafi anasema sura tu pekee, kul huwallahu ahad. Sema Mwenyezi Mungu hata angeteremsha Qur'an nyingine, sura hii pekee ilikuwa inatosha kabisa. Lakini na maana gani? Allah ni mmoja, Allahu samad, ana kila kitu. Mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni riziki juu yako, hakuna anayehitaji kukupea msaada. Ndio anake amwambia Ibn Abbas radhiallahu anhu, anamwambia ya ghulam, inni ualimuka kalimati, nataka kufundisha jambo. Wa idha sa'adat, Ukiwa unahitaji msaada, omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ikiwa msaada wako unahitaji certificate za aina tofauti, wallahi hatungekuwa tunapokea. Juu wengi wetu hatujasoma viwango, hatujasoma daraja wanazozipenda. Hata rais wa hii nchi ukimupa mathematics class 8 paper kupata 90 ni balaa. Lakini ndiye Mwenyezi Mungu ameamua ni rais wa nchi. Muda wa kuishi hapo amemwandalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tujipiga tu vifua huku. Must go, must go. Ya must go ni part of the revolution. Inaishia hapo, kisha wanasema bana tumepiga kelele, tumeandamana, wametusaliti. Hawajakusaliti. Inna Allaha kataba maqadira li khalaiqi qabla an yakhluqa samawati wal arda bi 50,000 sana. Allah Mwenyezi Mungu aliandaa kila kitu kabla miaka 50,000 ndo aumbe dunia na mawingu. Ikiwa amekuandalia wewe Suleiman utapokea hii. Leo hivi tukumletea Abubakari hapa mchera amekula huku nyuma mjio umekula gunia 88 hizo, hata kubasema bana hii nayo wamenionea hiyo, umebadilisha hii. Umekula ng'ombe 16 mzima, hauwezi kubali. Maana yake nini? Mwenyezi Mungu kila kitu amekuandalia. Imani yako utaitunzaje kipindi kama hiki? Msimu kama huu? Tukikwambia usile chakula cha Christmas wasema bana ni chakula kwani dini ina shida na chakula. Alafu baadaye kuuliza bana wasema mnapakua saa ngapi? Wauliza haji, imani yako utaitunzaje ukiwa unauliza muda wa kupakua chakula kile? Ndugu zangu katika imani, ukitunza kwenye suna ya Mtume alayhi salatu wassalam, anasema kuli umma, kila umma iko na idi yao. Wa hadha, na hii ni yetu hii Idul Adha wa Idul Fitr. Tuko na Idul Adha, Idul Fitr. Ikifika twafurahia, twasherekea, twavaa mavazi mapya vizuri, kila kitu twachinja, chakula twala sawa sawa. Yao ibaki yao, lakum dinukum waliya din, wabaki kwenye dini yao na vitu zao. Imam Yusuf Al-Mujahid asema katika kauli yake, asema ni sawa, unaweza waambia Merry Christmas kuweka ile mpaka wasikuchukie mimi. Anasema ila fi amali, lakini katika maneno mambo ambayo na amali ambayo na ibada watakayoifanya ukishiriki nao, basi ni kinyume na faqihatul islam, elimu islamia, taalimu islam, utakuwa umevunja elimu ya Kiislamu. Ina maana utakuwa umevunja imani yako. Alimuuminu kamila, Muislamu mwenye amejaa vizuri, aminu bi sita arkan. Imani ya kwanza waamini kwamba aminu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Ya mwisho bi qadari Allahu khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Waamini kila jambo linalokuja zuri ama baya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio imani ya Muislamu. Lakini utapata mpaka Waislamu wengine kwenye plot wamepigana ili wanawake wamenyimwa chakula cha Christmas kule. Bila ni wajinga bana, ikifika ili tuwapa chakula chetu. Wewe mna madharau bwana. Mbona imefika yenu mkajiona? Wacha mpate Muislamu agombana ndugu yangu katika imani, iyadhu billah. Ikifika kipindi cha mtihani kama huo, jua tu imani yako yafaa kuiweka nguvu zaidi. Ya qul ya ibadi alladhina asrafu la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Enyi walioamini, enyi watu, enyi waabudu waja wa Allah, ukiwa umefanya jambo kama umemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema la taqnatu min rahmatillah, usipoteze tamaa, useme me have lost the hope, sitapata msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asemaje? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mwenyezi Mungu anasema madhambi ya kila aina. Madhambi ambayo hayawezi sahauli, hayawezi samehewa na Mwenyezi Mungu ni yale ambayo ameweka jambo linalosema laana Allah. Mwenyezi Mungu akisema fulani nimemwekea laana yangu. Kipindi kama hiki utawapata wanaume pia wamejipaka kina, wamevaa zile pull down zote watakuwa wamezivaa. Ashababa ashababa kabla harami, hiyo ujana yako kabla hujazeeka utaleta zile picha Unaonyesha watoto wako kama umevaa ile full gown, na hii inaonekana ni moja katika alama za watu wanaoshiriki gender, the same genders. Wanawake wakifika kipindi kama hiki waungana na wale wapata macho yao iko red, kumbe washakunywa pombe tayari wamelewa. Wamwangalia sasa, alaikum shehe, ustadh, asalamu alaikum. Wala kunywa hivyo wamelewa, ndio maana salamu zatoka namna hiyo. Alafu yule ambaye sio Muislamu waungana wao kwa asalamu alaikum, na wasema alaikum salam. Wewe mpumbavu wewe ndugu. Kipindi kifika hapo imani yako Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ikam, wewe simamisha imani yako kuwa muonyesha wewe mimi yo wa alaikum. Wewe bwana iwe kwako wewe. Maana yake nini? Mayahudi wa Madina walikuwa wamwambia kwenda kwa ule Walid ibn Mughira, wamwambiaje? Bwana huyo anasema assalamu alaikum, peace be upon you. Sema twende kwa Mtume Muhammad sasa tumwambie hivyo. Akamwambia ya Rasulullah, assalamu alaikum. Sema wa alaikum. Maana yake Mtume Muhammad sasa anakusudia kusema nini? Isipokuwa jamii sasa kama muungano wa Jamhuri wa Kenya umetengeneza sasa kamusi ni third edition ama fifth edition, ndio kuna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni moja katika salamu zilizowekwa kwenye lugha ya Kiswahili ambayo iko sahihi. Sawa, basi tutasema ni hivyo, lakini kama imefika kwenye kipindi cha imani la yajuzu, na mimi sitakubali kitu kama hicho. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tunza suna yako. Anasema khalifu mushrikina ankus wa shurub, muwe tofauti na Waislamu, wewe Waislamu muwe tofauti na Mayahudi. Ankus wa shurub, punguzeni ndevu zenu. Hajasema nyoa zote. Maana gani? Khalif, mkuwa tofauti na wale. Akaambia waumini, akasema wavae jilbabu. Siku hizi hata ukimpata ambaye ni Kristo amevaa jilbabu ni baraka kumgundua. Na wale ndio wamejistiri vizuri sana, ndio wanapokea roho za mavijana. Sema bwana, wallahi nimeona kaustadha fulani mahali haka, wallahi hakaezi nipita. Maana gani? Yule aliyekuwa Muislamu mwenyewe hata kwenda msalani haendi na kibuyu, anafanana na ule Kristo, anaenda kujichafua kule, atoka, alafu kisha akuja kusheki mkono. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hatuwapei mkono. Sisi hapa tuwasalamia kwa mkono mpaka tuwapige. Uko aje pale? Mpaka twatingiza tuone mzito vipi. Sema wallahi mkono wangu una moto kweli. Ha? Imani ishaanza kuwekwa kwenye mizani. Maneno hayo juu ya muda hatuna, ndugu zangu katika imani. Nitamalizia na kisa cha bwana aliyekuja kututengeneza imani na kusoma sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuja jamaa alikotoka mji wa Ujerumani, anasema nimesoma vitabu lakini sijaipata kitabu cha kusoma kile kitabu maarufu sana. Bwana amwambia ushasoma kitabu Abdullahi Muhammad ibn Abdullahi? Sema Muhammad ibn Abdullahi ni mgani huyu? Anasema huyu bwana anatokea mji wa Maka kule. Sema basi kama anatoka Maka sitaki kusoma kitabu kutoka kwa mtu mwingine, nataka kuenda paka kule Maka kwenyewe. Maana gani? Wafika pale Maka ukuta Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefika pale, soma kwake sifa za Mtume Muhammad, sifatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimesema mwanzo wali Muhammad huwa khairun min khalqi llahi, kiumbe ambaye kilikuwa bora katika viumbe na viumbe, Allahumma sallallahu alayhi wasallam, na kiumbe ambaye kilikuwa handsome inasemekana alikuwa Sayyiduna Yusuf alayhi salam. So kwa hivyo sisi tuwaona tu yule kuwa kiumbe kibora na huyu kiumbe kiliokuwa kizuri zaidi. Sema sifa zake asoma kwa mtume kabisa. Bas akaanza kusafiri, sema acha kuja paka mji wa Khartoum hapa Sudan. Fika hapo kwenye kwenda kuswali kule msikitini, apata wazee wamekaa vizuri, waswali kwenye sala, lakini kufika pale Anaangalia kupima zile sofa, ule Mwarabu mweupe na Mwarabu mweusi hawataki kugongana miguu pamoja. Anatosema katika swala istawu sufufakum hadi ya baina almanaqib, sisi zote hizo za bure. Kumbe bwana sema mimi nimesoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa anta arabi, huyo alikuwa Mwarabi, hakufanya kitu kama hicho. Hapa hakuna Uislamu bwana. Amekuja mji wa Kenya, fika hapa apata watu waswali. Kabla afike mji wa Kenya ilisemekana aliingia Kongo. Fika pale Waislamu wanaswali, kisha wanatukana, asema sababu ni muslimu fusukun. Waislamu watukanani kabisa, hiyo ni dhambi hiyo. Kwa hivyo hapa hakuna Uislamu. Nitatembea mpaka nipate sifa za Mtume Muhammad ziko wapi. Ametembea amefika mji wa Kenya hapa, akaswali ndani ya msikiti, wanaswali mashallah, waswali wapiga haga, habibu Jumat Mubarak, wana enjoy wanafurahia. Sema basi hapa ndio kuna Uislamu hapa leo. Lakini anasema baada ya kutoka hapo kufika nje, anapata viatu zake zishaenda tayari. Kwa hivyo anaonyesha kwamba hapa ilikuwa imani ya salamu alaikum Jumat Mubarak, lakini wizi ni tupu. Wameondoka na viatu zake. Barakallahu li wa lakum bi dhikri wa azim wa rafani wa iyyakum bi dhikri hakim. Atukulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimin min kulli dhanbi fastaghfirullaha li wa lakum atubu ila Allah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ibadullah, usikum wa nafsi bi taqwallahi azza wa jalla. وقال تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Tukimalizia hotuba yetu ya Jumaa ya leo, i'tani biimanik. Kila Muislamu atunze imani yake. Ikifika kipindi cha kusherekea, ikifika kipindi cha utamaduni wa wale wengine, tunza imani yako, mwambie ana muslim. Na Muslim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijaza dini yetu, haina kitu kilichobaki nje. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, hii mambo tu ya kusherekea muda mchache alafu unapata ghadhabu Allah, unapata hasira za Mwenyezi Mungu. Ridhallahu fi ridha walidayhi wa sakhatu Allahu fi sakhati walidayhi. Ukumridhisha Mwenyezi Mungu, uridhisha mzazi wako. Mzazi wako sasa hivi ni Mkristo, sio Muislamu. Mwanangu, nisukumia Christmas, mwambie mama nimesota, sina hela kabisa. Ni sawa hivyo, kwisha. Hakuna mahali utapigwa. Kifika kipindi cha kupakua ile chakula, mbie sisi tuko sawa, wakiileta nasema sasa wamenilazimisha, wamesukuma chini ya kate, nitafanyaje? Si mimi nimekula tu nikaacha hiyo wengine. Hakuna ya jamani, tunza imani yako. Wewe ni Muislamu na ukikufa wala tamutuna ila wa antum muslimun, kufa kama wewe ni Muislamu. Tukikuja kusoma Allahumma ighfir lahu warhamhu, tujue Suleiman alikuwa mwenye kusimamisha akida yake sawa sawa. Tukikuja kuangalia kusema Bakari, sema alikuwa na simamisha ibada yake sawa sawa. Hakuna kitu cha kusema hivi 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 inafaa nini kwenye dini. Hakuna kitu hivi hivi, kila kitu tuna ushahidi. Limadha khalaqna Allahu, khalaqna Allahu liibadati, sisi tumeomba kutekeleza ibada, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitufaraidhisha kwetu kama Waislamu. Tusikuwe watu wa kuhangaika tu hivi, na kama wanawake wamekukemu, wamekuweka katika temptation, oa. Lakini nasema maana Waislamu wana gharama, Waislamu ghali, mara nikaa, mara shekhe nimupe hela nini vipi, nitatafuta huyu Christian, tutaingia tu ghetto tuanze familia. Basi kama hivyo ndivyo walifanya, mlete hapa tuhalalishe hiyo kitu, bado ni chafu ndugu yangu katika imani. Kwa hivyo kama jai kuwa hivyo, basi hata ibada zote walikuwa wanazifanya zote ni mbaya. Said ibn Musayyib alisema hakuna siku adhana iliyowahi takriban miaka 30 ila anna fi masajid, anasema isipokuwa ni kwa ndani ya msikiti. Nyinyi na washukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazidishe imani. Maana gani? Jamii ya Uislamu 3 billion, msikiti huu ni mdogo kabisa. Hangakuwa ishajaa kila mahali kuna Waislamu, kila mahali kuna Waislamu. Na nyinyi mmechaguliwa kama ni watu wa kuingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuingie pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu ametuambia katika kauli zake. Waqala Allah tabaraka wa taala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik arubati khulafa rashidin minhum Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, Ali ibn Affan radiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Allahumma izil islam wal muslimin wa adhil shirka wal mushrikin ودع دامر أداع الدين. اللهم آت نفسي وتقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وأرنا ومناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولمن أحب وأحسن علينا ولكافة المسلمين أجمعين. ربنا تقبل دعانا وسمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله أقم الصلاة إن الصلاة كانت مؤمنين كتابا موقوتا.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salati, hayya ala falah. Kad qamati salati, kad qamati salati. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.
La ilaha illallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Istawu sufufakum. Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, alimul ghaibi wash-shahadati, huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله أما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.